Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Ndugu zangu Waislamu, enyi wafuatiliaji wa daima, wafuatiliaji wa channel ya umma wote, umma wa Kiislam mashariki na magharibi, tunakuamkieni kwa maamkizi ya Kiislam bali na maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na vipindi vyetu vya sheria na maisha, kumbuka daiman, bila sheria hauna maisha. Na kabla hatujaanza kipindi chetu na kabla hatujamkaribisha mgeni wetu ambaye anafanya tashrif na takrim na anaitajirisha channel Istiqama kuwa yeye pamoja na sisi leo, twende kidogo tukakusikilizisha haya mawili matatu. Kaa hapo hapo, kaa na channel yako Channel Istiqama.
Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni
Namna ya kuupokea msiba, ni nani wa kumkosha maiti, hatari za kutoa siri za maiti, sanda ya mwanaume na mwanamke, namna ya kumpamba maiti. Je, kumfukiza maiti ni katika sunna? Je, ni halali kwa wanawake kumsalia maiti? Kumpamba maiti na namna yake. Sunna katika kubeba janaza. Yote haya utayajua katika kipindi cha leo, mkono kwa mkono hadi peponi.
Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni
Tumerudi tena ndugu zangu Waislamu katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo. Nafikiri labda umesikia yale ambayo tumedhamiria kuyafikisha kwako katika kipindi chetu cha leo ambacho ni kipindi maalum ambacho kinazungumzia swala zima la maiti toka pale anapokufa hadi pale anapozikwa, tukiwa na mgeni wetu si mwingine bali ni shekhe wetu, ustadhi wetu Sh.Muneer Al-masruri. Shekhe wetu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana katika channel yako Channel Istiqama.
Ahsante, nimekaribia. Barakallahu fikum.
Amin. Labda tukupa fursa ya kuamkia ndugu zako watazamaji.
Nawaamkia ndugu zetu wanaotufuatilia kwa maamkizi ya Kiislamu yaliyobarikiwa, yaliyo mema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh shekhe wetu. Bila shaka maiti ni haki shekhe wetu, na Muislamu anatakiwa apokee habari ya kifo kwa namna ambayo inamridhisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na inakwenda sambamba na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui kwanza kabisa Uislamu unalizungumzaje hili Ustadh Munir Al-Masruri?
Naam, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala amejibakishia peke yake ubakiaji wa milele na ameviandikia vinginevyo vyote kutoweka na kumalizika.
Naam. Naam. Naam.
Na kwa hiyo msiba wa kuondokewa na mmoja katika ndugu zetu, wazee wetu, watoto wetu ni haki hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandika kwa kila kiumbe.
Naam. Ndiyo, ndiyo.
Na kwa hiyo linalompasa kiumbe ni kuwa na subira na kusalimu kwa maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwa wale ambao watakuwa na subira kwamba wao watapata ujira mkubwa, na hao ndio ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa uongofu hapa duniani na mafanikio akhira.
Ndiyo.
Aliposema subhanahu wa ta'ala, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale ambao wanaposibiwa na msiba husema sisi sote ni wa Allah na kwake yeye tutarejea.
Naam. Naam.
Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, hao watakuwa na sala kutoka kwa Mola wao na rehma.
Naam. Ndio, ndio.
Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia rehma na utulivu na atawarehemu duniani na akhira.
Naam, naam, naam.
Wa ulaika humul muhtadun, hao ndio waliongoka.
Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza vile vile kuwa na subira, na akasisitiza kwamba subira ya kweli inakuwa pale msiba unapotokea mwanzo. Unakumbuka na ndugu zetu watazamaji kile kisa cha yule mwanamke ambaye alipofiliwa alikuwa kaburini analia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona akamuuliza, una nini wewe mwanamke, mbona unalia?
Ndio. Naam. Naam.
Akamwambia, ilaika anni fa innaka lam tusab bimithli ma usibtu bihi, akamwambia niondokee wala usinisogelee, hujasibiwa kama nilivyosibiwa mimi.
Allahu akbar. Ndio.
Hakumjua maskini kwamba huyu ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli alayhi salatu wassalam.
Alipokuja kuambiwa akashtuka kama kaemewa, akatoka kwa hofu kumwendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sijakujua mimi.
Subhanallah. Allahumma salli wasallam. Ndio, ndio.
Akamwambia, innama as-sabru inda as-sadmati al-ula, akamwambia subra ya kweli ni pale msiba unapotokezea mara ya mwanzo.
Allahu akbar.
Kwa hivyo tujitahidini ndugu zangu Waislamu kwamba mtu awe na subira tokea mwanzo, isiwe mwanzo ukapiga kelele, mwanzo ukasema maneno ya kuonyesha kwamba hakuridhika, baadaye akasema yeye ana subira.
Naam.
Itakuwa sio subira ambayo mtu atapata nayo thawabu pamoja na rehma kutoka kwa Allah.
Na hapa linakuja swali hapa, Sheikh Munir, je, jambo la kuombeleza katika kupokea msiba, sijui pia Uislamu unalizungumzaje?
Ikiwa kuomboleza, ikiwa unakusudia mtu kutokwa na machozi na kusikitika, lakini si kwa kutoa sauti, basi hili halina neno.
Naam. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alitokwa na machozi na machozi alipofiliwa na mwanawe Ibrahim, lakini alipoulizwa, hata wewe Mtume wa Allah unalia?
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Akasema hii ni rahma Mwenyezi Mungu kaiandika.
Naam.
Alafu akamwambia mwanawe Ibrahim, jicho linatokwa na machozi na sisi kwa kufarikishwa na wewe tumo katika huzuni, lakini hatusemi isipokuwa yanomridhisha Allah.
Ndio. Naam. Ambayo ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na kwa hivyo kuomboleza kwa maana ya mtu kutoka na machozi kwa ajili ya huzuni, ile ni rahma, lakini haitakiwi mtu atoe sauti kwa vilio ikawa inaonyesha kama hawafikiani na maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa hiyo analia kwa sauti na kujuta kwa nini hili likatokezea, hilo halifai.
Naam. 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 Ni kama kusema kwamba kwa nini mme wangu, kwa nini mtoto wangu, kwa nini mpenzi wangu ameondoka?
Naam. Naam, naam.
Kwa sababu kuna baadhi ya wengi wao ambao wanapokuwa wamefiwa wapata habari wanaipokea kwa namna tofauti na inavyotakiwa wapokee, kwa kupiga makelele, kwa kukataa takdiri za Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sijui hawa pia unawanasihi vipi Sheikh Munir?
Naam. Nasaha ni kama ilivyotangulia, lazima wawe na subira, wasitamke maneno kama hayo ambayo yanaashiria kutoyapokea maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyakubali na kujisalimisha nayo moja kwa moja.
Naam. Sasa tumeshaupokea msiba kwa kuridhika na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tumekwenda sawa sawa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuupokea ule msiba. Inakuja wakati wa kumkosha huyu maiti, ni nani hasa anatakiwa ahusike na kumkosha maiti, Sheikh Munir?
Vizuri, ni swala muhimu kwa kweli. Kuoshwa maiti wa Kiislamu ni katika mambo ya wajib juu ya Waislamu, ambayo wajib ya kifai kama wanavyoita wenye ilmu.
Naam. Naam.
Ikiwa baadhi ya Waislamu watausimamia wajibu huu, wengine watakuwa hawana makosa, lakini ikiwa hakuna mmoja aliyokuwa kaushughulikia wajibu huu, basi wote watakuwa wanajua kifo cha Muislamu yule, watakuwa makosani.
Naam. Allahu akbar.
Na wanaokuwa na haki zaidi ya kumuosha maiti ni al-aqrabin, watu waliokuwa wamemhusu zaidi yule maiti.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ikiwa baba watoto wake wana haki zaidi, Na kama hapana watoto basi ndugu zake huyu mtu aliyekufa.
Ndio.
Na baina ya mume na mke pana khilafu baina ya wenye ilmu.
Naam.
Baadhi yao wanasema kila mmoja katika wao ana haki zaidi kumwosha mwenziwe kuliko watu wengineo, kwa maana mume anaweza kumwosha mkewe na yeye ana haki zaidi, na mke anaweza kumwosha mumewe na yeye ana haki zaidi.
Ndio. Naam.
Ingawa kuna kauli inasema mke anaweza kumwosha mume, lakini sio kinyume. Ipo kauli hiyo vile vile, lakini wanasema ulama wetu wote wawili wana haki, kwa vile Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anashtakia kichwa kinamuuma, alimwambia ma darraki law mutti wa qumtu alayki faghassaltuki wa kafantuki thumma dafantuki, yani haidhuru wewe ukifa, mimi nitakusimamia, nikuoshe, nikukafini, kisha nikuzike.
Mashallah. Naam. Ndio. Kafini. Mashallah.
Na vile vile Bibi Aisha radhiyallahu anha alisema wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposha kuzikwa, lau istaqbaltu mastadbartu min amri ma ghassala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa nisauhu, yani ingekuwa yamerudi yale ambayo yameshapita, basi asingemuosha Mtume wa Allah isipokuwa wakeze.
Naam. Allahu akbar. Allah. Allahu akbar.
Kwa hivyo anasema ana haki zaidi mume kwa mkewe na vile vile mke kwa mumewe. Watu wa karibu zaidi ndio wanao haki zaidi ya kumuosha maiti.
Pia kufichua siri ya maiti wakati wa kumkosha, tuseme labda akatokea mtu mkoshaji, labda ni mtu ambaye labda anaweza kusimulia baadhi ya athari au baadhi ya aibu ambazo zinaonekana katika mwili wa maiti.
Naam, hili halijuzu kabisa, na kwa ajili hiyo wanatakiwa wale wanamuosha maiti wote washushe macho yao, wasimwangalie mahali ambamo mnaweza kuwa mna aibu.
Naam.
Kuanzia kwanza sehemu zake za siri wasiangalie kabisa.
Naam. Naam.
Na bila shaka hapa tunajua kwamba maiti anapooshwa anafunikwa.
Ndio.
Labda hapa tungetaja awali ya kitu ni maiti kwanza anapokuwa amefariki ni kufumbwa macho yake.
Allahu akbar. Naam, naam.
Yani anakuwa amemhudhuria maiti, basi wamfumbe macho, kwa sababu kama akumfunga pale ambapo amefariki wakamwacha mpaka baadaye, itakuwa ni vigumu macho kuyarudisha tena.
Ndio.
Na hili alilifundisha Mtume wa Allah, rehma za Allah na amani mwenyewe zimshukie, alipokuwa Bwana Abu Salama alipofariki, basi macho yake yalikuwa yameangaza juu, yamefunguka, yamekodoka, yameangalia juu, na wakawa watu wa nyumba yake wanapiga makelele, wanalia.
Naam, naam. Allahumma salli wa sallam. Naam. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akasema, roho ya mtu inapotoka basi macho huifuata. Kwa hiyo macho huwa yanaangalia juu.
Allahu akbar.
Na alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfumba macho yake Bwana Abu Salama, akayateremsha kwa mkono wake akayafumba, na yanafumbika wakati ule ule, lakini akiachiwa mpaka mwili kwa kakamaa inakuwa tabu kuyarudisha.
Naam. Ndio, ndio. Naam. Ndio, ndio, ndio.
Na wenye ilmu wanasema vile vile ikiwa kinywa kimefunguka kimeshuka chini, basi unatakiwa ukirudishe pale pale na kuwa ni wepesi kuliko baada ya kuwa mwili umeshakazana.
Mdomo au umekauka tuseme. Naam.
Bali wanasema anaweza hata akafungwa nguo kuna kwa kichwa chake kiazungushwa mpaka kidevuni ili kuzuia mdomo kwa muda, baadaye hata ikifunguliwa haushuki tena, na macho ndio hivyo hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Halafu anavuliwa nguo zote alizokuwa kazivaa za kawaida, lakini baada ya kufunikwa nguo moja refu, shuka moja refu, alafu anavuliwa nguo chini na vitu vyote alivyokuwa kavaa, ikiwa pete na vinginevyo vinavyovulika vinavuliwa vyote.
Ndio. Naam.
Halafu ndio wanaanza kumshughulikia habari ya kumuosha. Kwa hiyo ili kumstiri, na watu pamoja na hayo wanatakiwa wasiangalie kabisa sehemu zake za siri, na ikiwa kuna aibu yoyote kabisa usije kumtolea siri yake, hilo ni kosa kubwa.
Naam, naam. Naam. Allahu akbar.
Naam.
Na labda turudi kidogo katika masala ya kumkosha maiti. Leo kuna baadhi ya watu ambao wanalikimbilia hili jambo, labda wao unaweza kuwa bihusni nia, labda wanataka ujira pasina kuwa na ilmu ya au ujuzi wa jambo hili. Sijui pia hawa utawaelekezea nasaha gani, Sheikh Munir?
Naam. Kwa kweli mtu kutaka jambo la kheri, hili ni jambo ambalo linakubalika.
Naam.
Kila mtu anataka kheri, lakini pamoja na hayo kuna mipaka.
Ndiyo.
Kama tulivyosema, inatakiwa watu waliokuwa karibu zaidi, wanamhusu zaidi maiti, ndio wao wanahusika. Na kwa hiyo maulama Pamoja na hayo wamesema isi watu wengi kupita kiasi, wanatosha watu watano au wanne au hata watatu kuwa ndio wanaokosha, lakini wasiingie watu wengi, kwa sababu katika kuwepo wengi inawezekana wengine akawa hana kazi yoyote, ikawa macho yao yanatazama mahali ambamo haifai kabisa kutazama.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Na pamoja na hayo hawatakiwi wajui siri ambazo zilikuwa hazijulikani isipokuwa kwa watu wa karibu, na kwa hiyo ikawa ni bora watu wake karibu zaidi ambao wanajua siri zake na wataweza kuzihifadhi, hawataweza kuzitangaza, isipokuwa tu kama itakuwa watu wa karibu hawajui namna ya kumkosha, na kwa hiyo wanataka msaada wa mtu mwingine wa mbali, ikiwa kwa idhini yao kenda pale au kaombwa aende kuwafundisha au kuwasimamia, basi hilo alikatazwa.
Wa karibu, naam. Naam. Na kustiri. Naam. Naam, Sheikh. Naam. Pamoja na kuzingatia wanayemleta ni mjuzi, pia ni mwaminifu katika hilo.
Naam, sawa sawa, ahsante, ahsante.
Naam, naam. Sheikh Munir, pia tunaona katika matanga au kwanza kabla ya hapo angalau ungetupa kidogo namna ya kumkosha huyu maiti.
Vizuri.
Naam.
Kama tulivyotangulia, baada ya kufuliwa nguo zote za kawaida na kufunikwa shuka, basi pana njia mbili.
Naam. Ndio. Naam.
Asli ya kumkosha maiti na namna zake ni hadithi ya Bibi Ummu Atiya al-Ansariya
Naam.
ambaye imepokelewa hadithi yake na al-Imamu Rabi' rahimahullah pamoja na maimamu al-Bukhari na Muslim na ashab sunan, kwamba amesema dakhala alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hina tuwfiyat ibnatuhu, amekuja wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alipokufa binti yake.
Naam. Naam.
Faqala irsilnaha thalathan au khamsan au akthara min dhalika in raaitunna dhalika, mwosheni mara tatu au mara tano au zaidi kuliko hivyo ikiwa mtaona pana haja.
Allah. Kuna haja.
Bimain wa sidrin, kwa maji na majani ya mkunazi.
Naam.
Waj'alna fi al-akhirati shay'an min kafur, na fanyeni mara ya mwisho mwongeze katika maji kitu katika kafur.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo sunna kumuosha maiti witri ikiwa mara tatu au tano au zaidi ikibidi, na kwa kutumia maji pamoja na sidr.
Naam.
Na hii sidri majani ya mkunazi makavu yanatwangwa, halafu inatiwa katika maji, basi yakikorogwa hivi, yakiharikishwa ndani ya maji yanatoa povu. Kwa hivyo inatumika yale, na wenye elimu wanasema inaweza ikatumika vile vile sabuni na vitu vinavyonadhifisha vya kisasa, hapana neno.
Ndio, ndio, ndio. Sabuni kawaida.
Wengine wanasema bora kubakia na ile sidri ikiwa ipo ili kufuata sunna.
Sunna. Naam, naam.
Kwa hivyo hii ndio dalili ambayo inategemewa. Na kwa hiyo maiti anapotaka kuoshwa kuna majosho matatu kwanza.
Naam.
Josho moja linaweza likawa ndo la wajib, lakini matatu ni sunna na kuendelea ikiwa mtu anahitajia kuosha zaidi.
Sunna. Naam.
Wanasema kwanza kabisa, njia ya kwanza ni kumuosha kwa maji matupu bila ya kutia chochote.
Matupu. Naam.
Hii ni njia mojawapo. Halafu majosho mawili yaliyobakia, la pili na la tatu, ndio unachanganya maji pamoja na sidri au sabuni.
Sidri. Naam.
Na kuna kauli nyingine ni kwamba utaanza kumosha toka josho la kwanza kwa maji na majani ya mkunazi.
Kunazi.
Majosho yote ya ighsilnaha thalathan au khamsan au akthara min dhalika in raaitunna dhalika bima'in wa sidrin, kwa maji na sidri.
Ndio, ndio. Aha. Na sidri.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutofautisha na kwa maji matupu, na hii ndio aliyoipa uzito Sheikh wetu al-Allama Said bin Mabruk al-Qannubi hafidhahullahu waraahu.
Naam. Hakuhusisha mara ya kwanza kwa maji matupu. Naam. Naam.
Sasa lakini wale wanaosema kwamba aoshwe kwanza kwa maji matupu, katika lile josho la kwanza anakalishwa karibu ya kukaa.
Naam.
Kuna mmoja katika wale watu ambao wanashughulika anamnyanyua nyuma kiasi karibu ya kumkalisha, halafu ile muoshaji anampangusa kwenye tumbo lake kwenda chini namna hii kwa taratibu, ili ikiwa kuna haja yoyote iko karibu ya njia inatoka ile.
Una uwezo. Ndio. Naam. Ndio, ndio, ndio. Itoke.
Vinginevyo kama kufanya hivyo inaweza kutoka wakati unamuosha, wakati unamchukua.
Ndio.
Kwa hivyo lazima kwanza wamtoe zile kumkamua.
Kama wanavyosema kumkamua. Naam.
Naam, lakini Si kama wanamkamua kwa nguvu, kama baadhi ya watu nasikia wanamkamua mpaka inatoka damu, waliyadhu billah.
Ndio. Kwa nguvu. Naam. Kuna baadhi yao wanafanya kama dhiraa, wanaileta kwa nguvu hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi.
La, haitakiwi kwa nguvu. Wanasema ulama, mwili ushajiachia, umeshajilegeza, umeshatepereka, kwa hivyo haihitaji nguvu, kiasi tu kidogo hivi kwenda chini, basi ikiwa pana haja ipo karibu itatoka.
Naam. Laini, naam, ndio ndio. Naam. Mhm. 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 Ndio ndio ndio.
Na kwa hivyo wakimaliza hapo wanamstanji, yani au kwanza wanamsafisha, ikiwa hata kunaweza kutumia tishu wakamsafisha au kitambaa, glavu.
Mhm. Ndio. Glavu.
Naam, kwa sababu sehemu za siri hatakiwi mwoshaji aziguse kwa mkono wake bila ya kitambaa au bila glavu.
Mhm. Ndio. Moja kwa moja. Naam, naam.
Kwa hivyo anatakiwa amnadhifishe ile haja inatoka, alafu amkamue tena mara pili, amnadhifishe mara tatu, mpaka hakikishe kwamba sasa hakuna tena kitu kinatoka, na yote hayo chini ya nguo.
Naam. Nguo.
Na wengine wanamtilizia maji, au ikiwa sasa hivi unaweza kutumia mpira wa maji, hata chini ya nguo wanaweza kutia maji, vinginevyo itakuwa juu ya nguo.
Mm. Mhm. Pipe. Mm. Ndio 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 ndio. Mhm. Naam.
Akishamaliza basi tena ndio ataanza kumkosha josho la pili na kwa maji na sidr.
Naam. Mhm.
Na wale wanaosema tokea mwanzo anaoshwa kwa maji na majani ya mkunazi au na sabuni, basi wanasema kwanza kabisa na taban kinachokuwa kinaanziwa katika kumwosha maiti kwa namna zote mbili ni kumwosha mikono yake miwili, kwa sababu wanasema kumuosha maiti unamuosha kama unavyooga mwenyewe josho kubwa la janaba au la hedhi au la nifasi au Ijumaa.
Sitri. Naam. Mhm. Mhm. Ndio ndio ndio. La janaba, Ijumaa. Naam. Naam.
Kwa hiyo kwanza mtu anaosha mikono yake, kwa hivyo anamuosha mikono yake miwili, halafu tena anamkalisha.
Mhm. Mhm.
Wale wanaosema anaoshwa toka mwanzo kwa sidr, maji na mkunazi, anamkalisha kwanza kama tulivyosema, na anamkamua tumbo kutoa ule uchafu uliokuwa uko karibu, anadhifisha.
Naam, naam. Mhm.
Akishamaliza ndio anamtawadhisha, anamtawadhisha udhu wa sala.
Mhm. Udhu kama udhu wa swala. Naam.
Na wale wanaosema anaoshwa kwanza kwa maji matupu, vile vile kabla kumuosha josho la pili wanamtawadhisha udhu wa sala vile vile.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo ni kama kawaida, lakini katika kumsukutisha mdomo anatakiwa asitie maji mdomoni.
Mdomo, naam. Mhm. Mm.
Inatosha kuchukua pamba akampangusa meno yake, au hata kwa vidole vyake kwenye mdomo, kwenye meno pale anafanya hivi kama anapiga brashi, halafu puani vile vile kwa vidole au kwa pamba, halafu tena anamnawisha uso na mdomo na kwa kauziba, hatii maji.
Aha, kwenye midomo tu. Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Naam. Ndio.
Halafu vile vile mkono wake wa kulia kisha kushoto, pangusa kichwani, masikio, alafu anamuosha mguu wa kulia, mguu wa kushoto kama kawaida.
Kushoto. Na miguu. Mhm.
Baada ya hapo ndio anaanza kumosha kuanzia kichwani, ikiwa ndio josho la pili kwa wale wanaosema la kwanza maji matupu, au kwa wale wanaosema toke la mwanzo kwa maji na maji ya mkunazi, basi anaanza kumosha kichwani.
Ndio ndio ndio. Ndio. Kunazi.
Na kwa hivyo anatanguliza sehemu za juu kabla za chini na za kuliani kabla ya kushoto, sababu ile ile hadithi ya Ummu Atiya Al-Ansariya radhiyallahu anha katika Ashabi Sunan imekuja ziada ndani yake, wabdana bimayaminiha wa mawadhi'i alwudhu'i minha, na anzeni kwa sehemu zake za kuliani na sehemu za udhu.
Naam. Kushoto. Mhm. Mhm. Mashallah. Mhm.
Kwa hivyo ndio ikaja hii kumtawadhisha kabla ya kumwosha.
Mhm. Naam. Naam.
Kwa hivyo anaanza kichwani, mkono wa kulia, alafu mkono wa kushoto, shingoni kulia, kushoto, alafu bega la kulia na mkono wake, alafu ubavu wa kulia na sehemu ya tumbo na sehemu ya mgongo kwa kumgeuza kidogo, alafu anakuja kushoto, mkono wa bega la begani, kuliani mkononi, ubavu wa kushoto na tumboni, alafu mgongoni upande wa huku.
Mhm. Ndio ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio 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 ndio.
Akimaliza hapo tena ndo anakuja chini. Sasa ikiwa naam, kwa wale walikuwa wanasema kwamba pale anapokuwa kamfanyia istinja baada ya kumkamua tumbo, aoshe kabisa sehemu hii baina ya kitovu na magoti, ili akija kumosha baadaye sehemu hizi tena asiziguse.
Mapaja. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu hizi hatakiwa ziguse bila kuona kitambaa au glove.
Naam, naam, naam.
Wale wanaosema la, hizi anaziosha baadaye bila kugusa, lakini sehemu zake za siri, wanasema akifika hapa lazima avae tena kitambaa au glove, amuoshe sehemu hii mpaka kuna kogoti, halafu tena sehemu hii ya kushoto mpaka kuna kogoti, kisha
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Ndio ndio. Hapa nazungumzia, samahani Sheikh, ninapozungumzia hapa sehemu hizi ndio sehemu za aura zenyewe ambazo zinatakiwa mtu.
na hizi anatakiwa avae kitambaa au glove.
Naam, naam.
Naam.
Na wale waliosema kwamba aoshwe sehemu hizi anapokuwa akishafanyiwa istinja baada ya kusafishwa tumbo, aoshwe kabisa hii tena, unakuwa hawana haja tena ya kuvaa glavu.
Naam.
Akifika hapa anarukiza, anaanza kuna goti la kulia mpaka chini na huku mpaka chini.
Tumalizia.
Yote haya mawili maulama wamesema yanafaa.
Naam.
Kwa hivyo akimaliza kumuosha josho la pili kwa maji na majani ya mkunazi au na sabuni, au kwa wale wanaosema tokea josho la mwanzo basi akafanya hivyo, isipokuwa baadhi ya maulama wananabihisha kwamba ile majani ya mkunazi yaliyotiwa ndani ya maji yawe katika ndoo mbali na maji ya kumoshea ndoo mbali, kama ni kwa kumimina kwa kata, kama sio mfereji na mpira.
Ndiyo, ndiyo. Aha. Ndiyo,
Kwa hivyo yale maji ya majani ya mkunazi yakishakuwa yameharakishwa hivi yakatoa povu juu, basi achukue lile povu tu ndio amoshee kichwani na kwenye ndevu, ili zile tembe tembe au takataka za majani zisiingie katika nywele na katika ndevu zikabakia.
ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ah, ndiyo, ndiyo, ndiyo. Zikabaki. Naam.
Ama sehemu nyinginezo hata akiteka pamoja na majani yake hapana neno, kwa sababu baadaye akija maji itasafika.
Yatazitoa.
Naam. Kwa hivyo hili ni josho la pili au la kwanza kwa wale wanaosema inaoshwa toka mwanzo, alafu na afwan, la pili ni kwa majani ya mkunazi, na la kwanza vile vile kwa wale wanaosema tokea mwanzo.
Naam, naam, naam. Naam.
La tatu inakuwa sasa inaongezwa kafur, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waja'alna fil akhirah, na tieni katika mara ya mwisho shay'an min kafur, kidogo katika kafur.
Kafu. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo ikishatiwa mle na yayuka ile kama sukari taban nyeupe kama unga unga, ikishayayuka ile basi unachukua ile maji vile vile unaanza kumiminia sasa, si lazima hata kumsugua, wanamiminia tokea juu vile vile kulia na kushoto, kulia na kushoto, anateremka mpaka anamaliza mwili wote.
Ndiyo, ndiyo. Kama unga unga hivi. Ni ya mwisho hiyo. Mwisho.
Naam.
Barakallahu fik Sheikh Munir. Baada ya kuwa ameshakoshwa maiti, namna ya kumbeba yule maiti, labda kumpeleka pahala pa kumkafini, ikiwa labda hatokafiniwa pahala pa kukoshwa, sijui kuna taratibu fulani ambazo Uislamu unazizungumza, hizo ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam. Naam, wanasema wenye ilmu pale pale alipooshwa anaweza kukaushwa kabisa. Unachukua nguo nyingine wanamwekea juu, ile ilikuwa maji inavutwa chini yake, kisha hii anakaushiwa.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Akishakauka akawa hana tena maji, basi wanambeba na nguo yake ikiwa ile.
Samahani Sheikh, hapa hakuna tatizo kutumia taula.
Na lakini nguo inatakiwa imstiri.
Naam.
Ikiwa taula pengine itomstiri, basi pana nguo nyingine imemstiri, halafu unaweza ukatumia taula.
Ndio, ndio, ndio. Aha. Naam.
Vinginevyo ile ile nguo ilikuwa kafunikiwa inaweza kakaushiwa.
Sawa kabisa.
Kisha anabebwa akiwa amestiriwa na ile nguo au ile shuka ambayo imemfunika mwili mzima. Anabebwa wakati kule sanda imeshatandikwa. Kwa hivyo anaenda kuwekwa juu ya sanda yake kwa ajili ya kukafiniwa.
Moja kwa moja. Naam.
Na
Hapo sasa wakati wa kumkafini pia inatakiwa wapatikane wajuzi wanaojua kazi hii. Sijui nani wa kumkadimisha au kumtanguliza kufanya kazi hii, Sheikh Munir?
katika hao ambao wanashughulikia kumuosha, bila shaka wanatakiwa wajue namna ya kumkafini maiti.
Naam.
Kwa hivyo mwoshaji pamoja na wale wasaidizi wake wanatakiwa kama walivyokuwa wanajua kumuosha, wajue vile vile kumkafini.
Naam.
Kwa hivyo wale wale wanaweza kufanya kazi ile. Ikiwa hawajui, basi wanaweza kumwomba mtu mwingine kama alivyosema mjuzi mwaminifu aje waongoze, awaelekeze.
Naam. Naam. Vile vile tunapozungumzia al-kafan, kafani yenyewe inatakiwa iwaje ili iende sawa sawa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam. Kwa kweli pana khilafu baina ya wenye ilmu, kwa vile imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au hadithi kuhusiana na kukafiniwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Bibi Aisha radhiallahu anha, ambaye amesema kufina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi thalathati athwabin bidin sahuliya laysa fiha qamisun wala imama.
Naam.
Alikafiniwa Mtume wa Allah, rehma za Allah na amani zimshukie, katika nguo tatu nyeupe. Sahulia inasemekana ni nisba au kunasibishwa nguo hizi na pahali panapoitwa Sahul ambapo ni Yaman.
Allahu akbar.
Naam. Kwa hivyo zimeitwa sahulia kwa sababu zinatoka kule, zimetengenezwa kule.
Naam. Naam.
Akasema hamna ndani yake kanzu wala kilemba.
Naam.
Sasa hapa maulama wameikhtilafiana, wengine wameifasiri kwamba ni nguo tatu tu, shuka tatu tu basi nyeupe, hamna ndani yake kanzu wala kilemba.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Wengine wamesema la, inakusudiwa kwamba mbali ya kanzu na kilemba shuka tatu, kwa hivyo na maana ni nguo tano. Na kwa hiyo wameikhtilafiana maulama, na kwa ajili hiyo kuna wanaosema maiti mwanamme akafiniwe kwa nguo tatu au shuka tatu nyeupe kama ilivyokuja katika hii hadithi, bila ziada, bila kanzu, bila kilemba.
Aha, naam, naam. Ndiyo. Naam.
Na hii ndio ambayo anaipa uzito Sheikh wetu Al-Allama Said bin Mabruk Al-Qannubi hafidhahullah.
Allah. Naam.
Amesema hapana tofauti yani baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wengine. Hii ndio sunna na hii ndio aula kufuatwa, ingawa ziada wako maulama wameisema, nasema hapana nini kwa watu wataifuata, lakini aula kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allah akbar.
Na hii ndio kauli ya madhhab ya Kishafii na madhhab ya Kihambali, wao wanachukua kauli hii moja kwa moja.
Mashallah. Naam.
Lakini madhhab ya Alhanafia wanasema pawepo na kanzu, iwepo na kikoi, alafu iwepo na shuka moja ya mwisho, naam, pamoja na kilemba.
Naam. Ya mwisho. Naam, naam, naam. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kabla ya kumfunga kafani yenyewe, labda kuna kumpamba maiti, sijui wanasema kumpamba kama labda itakuwa lugha yenyewe ipo ni lugha muwafaka, sijui pia unaizungumzaje Sheikh Munir?
Naam, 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 vizuri. Kabla hatujaingia katika maudhui hiyo, nataka kukamilisha tu kwamba Alhanafia wamesema hivyo na Almalikia vile vile wamesema lazima pawe pana kikoi, iwepo vile vile na kanzu, alafu ziwepo shuka nyinginezo mbili pamoja na kilemba.
Naam. Tafadhali Sheikh, tafadhali. Naam.
Umefahamu? Na kauli hizi takriban zote zipo katika madhhabi ya Kibadhi, zimesemwa na baadhi ya maulama, lakini samahati mufti wetu mkuu wa Oman Sheikhna Al-Allama Al-Khalili hafidhahullah wa raahu amesema kwamba pawepo na kilemba na kikoi na kanzu, alafu pawepo na mashuka mawili, kwa hivyo nguo zote ziwe tano.
Mashallah taala. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Amin, amin. Allahu akbar. Tano.
Naam, anasema hii ni aula. Naam, labda hawa walikuwa wanasema pawepo na kanzu na kilemba wametegemea kuna hadithi imekuja kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikafiniwa katika hulla na kamis na kanzu.
Aha, sawa sawa. Allahu akbar. Na kamis. Na kanzu. Aha.
Lakini baadhi ya wenye ilmu wanasema imekuja riwaya kwamba hii ilikuwa kafiniwa mwanzo, na hulla inamaanisha nguo mbili, yani ya juu na ya chini, izar na rida.
Naam. Ndiyo. Na
Na kamisi ni ndio kanzu.
ndiyo, ndiyo.
Lakini wanasema alikafiniwa mwanzo na alikuja naye Bwana Abdullah bin Abu Bakar, lakini baadaye akaondolewa isha akafiniwa kwa zile shuka tatu.
Aha.
Kwa hivyo ipo hii khilafu baina ya maulama. Sasa kuhusiana na swala la kumpamba maiti, naam, labda kumpamba inatokana na neno pamba, kwa sababu pamba ndio inatumika zaidi katika mambo ya kumfanyia ile itr au kumtia manukato, inatumika zaidi pamba.
Naam. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Kumkafini. Manukato.
Naam.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo naam, wamependelea maulama kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika sunna maiti atayibiwe, kwa maana atiwe manukato.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Sasa maulama wakasema ichukuliwe pamba itiwe manukato, alafu azibwe katika zile sehemu zake ambazo zinaweza zikatoka vitu, na vile vile zitukuzwe sehemu ambazo anasalia.
Aha. Naam.
Na kwa hivyo akasema utaratibu wake, kwanza awekewe mdomoni pamba ambayo ina manukato, alafu izibwe vile vile tundu za pua, kisha macho, alafu anaweza kuwekewa sehemu kubwa ya pamba ikiwa na manukato, uso mzima ukafunikwa, vile vile tundu za masikio, alafu kwa pani kunako vidole, vile vile chini ya magoti, zile sehemu ambazo zinaweza zikatoa harufu yani au zikaharibika haraka, na vidole vya miguuni vile vile ipenyezwe pamba mote, na sehemu ya siri ambayo ni njia ya mbele na njia ya nyuma.
Ndiyo. Pua, tundu za pua. Naam. Ndiyo, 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 ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Naam.
Basi baadhi ya maulama wamesema haina haja, wengine wamesema la, ipo haja ya kuwekewa vile vile pamba yenye manukato katika sehemu hii, lakini wanahadharisha mtu asije akagusa sehemu zake za siri bila kuwa na kitu amevaa, ikiwa kitambaa au glavu, na awe anarefusha ili asije akamgusa sehemu zake za siri.
Naam. Ngozi kwa ngozi. Naam. Ndiyo. Naam.
Kama mfano Malikia, Madhhabi ya Kimaliki wanapendelea iwekwe pamba juu ya kitambaa, halafu kile kitambaa kifungwe katika sehemu hii ya chini, kifungwe kama mtu anapofanya winda,
Naam. Aha. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
ili kizuie sehemu ile isije katoka kitu baadaye anapokuwa anachukuliwa au anapoteremshwa kaburini.
Nahisi hapa kama itafanya kazi ya padi.
Sawa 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 sawa.
Labda tukiwa rahisishia watu ufahamu.
Naam, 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 ambayo watu wanasema winda, lakini kweli inakuwa kitu kama hicho, wanakiweka kwenye kitambaa, ile kitambaa kinafungwa hapa ili kizuie hapa, na wanataka vile vile mdomo uwekewe kitu kama hicho.
Naam. Kama padi. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Wao kwenye mdomo wanaita litham na huku chini wanaita hifadhi. Naam, kwa hivyo wao wanapendelea zaidi sehemu hiyo ifungwe namna hiyo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kwa lugha nyingine nyepesi inaweza kufanya kazi ya nepi.
Naam, naam, sawa sawa.
Aha. Pia imezoeleka katika jamii ya Sheikh Munir kwamba kuna baadhi yao kwamba baada ya kuwa wao tayari wamemaliza shughuli za kumfunga maiti, tayari ameshafungwa ndani ya sanda yake au kafani yake, wanamfukiza. Sijui pia hii ina nafasi katika sunna.
Naam. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba pamba ambayo inawekewa katika sehemu za siri isiwe inawekwa bila ya mtu kuvaa kitu mkononi, na hili kutokana na umuhimu wake, baadhi ya maulama wamesema hapana haja ya kuwekewa pamba ya manukato katika sehemu zake za siri, bali wengine wamesema ni bid'a, na shekhe wetu Said bin Mabruk Al-Qanubi anasema halipendelei swala hili, wakati kuna wengine wanachupa mipaka, pengine kwa kutokuelewa, wanadhania kwamba wamwekee pamba kunako njia ya nyuma.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ala. Allahu akbar. La ilaha illa.
Hilo tena imekuwa limechupa mipaka, hilo kabisa halifai, kwa sababu sehemu zile maulama wanachukua hadhari kubwa kwamba mtu asije akazigusa.
Subhanallah ta'ala.
Seuze mtu anataka kwenda kuweka pamba kunako njia yenyewe, wakati haitakiwi hivyo kabisa. Kwa hivyo kama tulivyosema, Almalikia wanaweka kwenye kitambaa halafu wanamfunga hapa. Na kuhusu manukato ya ile sanda yenyewe, basi inapendelewa ifukizwe kabla ya kuwekwa maiti, na baadaye akishawekwa maiti inatiwa vile vile manukato haya ambayo inaitwa dharira, kama unga unga ule wa rangi fulani, basi una harufu nzuri unamwagiwa mle katika ile shuka ya chini kabisa ambayo itakuwa ni ya juu baada ya kufunikwa maiti ile sanda ile inatiwa manukato pamoja na hiyo unga unga wa manukato ule, na shuka ya pili hivyo hivyo.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Naam. Ni harufu nzuri. Ndiyo, ndiyo.
Hata ukitia manukato, lakini kafuru ndio muhimu kutiwa katika shuka ya ndani kabisa ambayo itakuwa moja kwa moja juu ya mwili wake.
Aha.
Naam.
Pamoja na kuzingatia hapa kwamba Muislamu amekirimiwa akiwa hai na akiwa maiti vile vile. Hapa inaonyesha wazi kabisa kwamba naam, takrima za Muislamu akiwa hai na akiwa maiti. Lakini pia tuka labda kama tumeghafilika, Sheikh Munir, hatujazungumzia pia kafani au sanda ya mwanamke, sijui ina masharti tofauti na hayo uliyozungumza kuhusu kafani ya mwanaume.
Naam. Naam, asante. Kuhusu sanda ya mwanamke ipo tofauti katika madhehebu zote takriban, na hii sanda iliyokuwa ni shuka tatu ya mwanamume kama tulivyosema kwamba alikafiniwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asili yake ni ile ile hadithi ya Ummu Atiya, lakini imepokewa na mpokezi mwingine, imepokewa na Bibi Laila binti Qanif Athaqafia.
Naam. Alayhi salatu. Ndiyo. Naam.
Amesema kuntu fi man ghassala Umma Kulthum binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam inda mautiha, nilikuwa mmojawapo katika waliomuosha Ummu Kulthum binti wa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alipokufa.
Mashallah. Alayhi salatu wassalam. Naam.
Sasa hapa maulama wamesema hili ni kosa katika wapokezi. Kichi kisa ni cha yule yule binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeoshwa na Ummu Atiya, naye ni Zainab binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sio Ummu Kulthum, kwa sababu Ummu Kulthum radhiyallahu anha alikufa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo, yupo Badr.
Aha. Naam, naam, naam. Aha.
Kwa hivyo nasema kisa ni cha yule yule, lakini wamekosea wapokezi, na kwa hivyo inaweza kuchukuliwa ile sehemu iliyobaki ya hii hadithi kwamba akasema fakana awwalu ma a'tana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhiqu, akasema kwamba kitu cha kwanza au nguo ya kwanza aliyotupa Mtume wa Allah, rehma za Allah na amani zimshukie, ni kikoi chake, alhiqu, kikoi yani au izar.
Ndio. Ndio.
Thumma ad-dir', kisha ni kanzu iliyomvika yani.
Ndio, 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 ndio.
Thumma alkhimar, kisha ni ushungi au mtandio unajifunga kichwani.
Tandio.
Thumma almilhafa, kisha ni shuka ya kumfunika.
Lihafu.
Sasa ikawa hapo pana kikoi kimefunikwa mwanzo, alafu kanzu kavalishwa, alafu akafungwa na ushungi wa kichwani, kisha ikaja shuka nyingine ya kumfunika mwili mzima.
Naam. Shuka kumfunika mwili mzima.
Kisha akasema thumma udrijat ba'da dhalika fi thawbi al-akhar, kisha akaingizwa katika nguo nyingine, ina maana shuka ya pili sasa juu ya shuka ile ya mwanzo.
Aha. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo zikawa zote ni vitu vitano.
Vitano.
Aiwa, kuna ile kikoi, na hichi kikoi maulama wanasema kinafungwa juu ya kifua hapa, bali kwa mwanamke na kwa mwanamume katika baadhi ya madhahibu wanasema hivyo hivyo, kama mfano Alhanafia na Waibadhi wanasema nafungwa juu ya kifua, fungwa hapa teremkia chini.
Kwa mwanamke. Na. Na. Ndiyo, ndiyo. Chini.
Sasa Malikia wanasisitiza kiwe chini ya kwapa mpaka kunako kisigino, kiwe kirefu, naam, na kinazongoreshwa, ile nguo inazongoreshwa tu hivi, inazongoreshwa mwili mzima, ikibakia inachomokewa hapa kunako kifua kama mtu anavyovaa kikoi kidhibiti, naam.
Aha. Mashallah. Mwili mzima. Ya kukidhibiti. Naam.
Halafu inakuja hii kanzu, na hii kanzu kwa kweli si kanzu iliyoshonwa, ni ile shuka tu inapindwa mara mbili, alafu tena inapindwa tena inakatwa katikati na kwa shingo, hewa huku na huku haikushonwa, na inavikwa ile.
Kama shingo inaingiza kichwa. Aha. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na shungi vile vile inaweza likashonwa ikawa kama mfuko tu unavishwa kichwani.
Ndiyo, ndiyo.
Tabakia shuka mbili zile, inakuwa inachukuliwa, yani ncha ya mkono wa shoto inatiwa huku kuliani, na inachukuliwa ya kulia inapelekwa hivi, na ya pili vile vile kulia inapelekwa kushoto.
Kushoto.
Kwanza inaanza ya kushoto inachomekwa huku kuliani, alafu ya kulia inapelekwa kushoto.
Juu yake. Naam, naam.
Kwa hivyo hivyo ndivyo sanda ya mwanamke inapokuwa, na ndivyo wanavyosema Samahat Mufti wa mkuu wa Oman kwamba mwanamke iwe kwa uchache nguo tano, hiyo shungi ya kichwani na dire, yani kanzu, na hiyo kikoi pamoja na shuka mbili za kumfunika.
Allah akbar. Tano.
Lakini anasema ikiwa wataongezewa hizi shuka kwa ajili ya stara zaidi, hapana neno, ila nguo zote kwa pamoja zisizidi saba.
Naam. Aha.
Na hivyo wanafanya Almalikia kwa mwanamke, yani wao wanaweka mashuka mane baada ya zile nguo tatu, kikoi na kanzu juu yake, alafu na hiyo khimar au shungi ya kichwani, wanaweka mashuka mane.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Aha. Moja juu ya nyingine.
Kwa hivyo zinakuwa zote saba.
Mashallah taala.
Kwa hivyo Samahati Mufti anasema kwamba anaweza kuongezewa mwanamke kwa ajili ya stara hizi shuka za kumfunika, lakini zisizidi saba, nguo zote kwa pamoja.
Saba. Naam, naam.
Kwa hivyo hiyo ndio sanda ya mwanamke.
Naam.
Naam.
Pia jazakallah khair Sheikh Munir, tunaona katika jamii kwamba kuna baadhi yao kwamba kabla hajafunikwa kamili yule maiti akiwa ni mwanaume au mwanamke, wanamwacha uso wake wazi kwa madai ya kwamba ni fursa adhim, labda wapenzi wake ama katika wanawake, ikiwa labda ni mwanaume tuseme kwa mfano, waliomkafini ni wanaume wenzi wake, basi watakuja baada ya kumkafini wanawacha uso wazi, wanakuja kutoka ndani wapenzi ili waje kumwaga maiti wao.
No.
Na kuna jambo lingine pia hapa hapa kabla sijasahau, Sheikh Munir, ni kwamba wanaletwa baadhi ya watu ambao labda wanakuja pale kumwombea dua na wengine fika hadi kuanza kumwomba samahani kama labda walimkosea. Sijui hili pia unalizungumzaje Sheikh Munir?
Naam, vizuri. Samahani, tunarudi tena kidogo katika sanda ya mwanamke kabla sijaendelea na hili.
Tafadhali. Naam, naam.
Wamependelea baadhi ya maulama kama mfano Shafiia kwamba afungwe baada ya sanda yake mwanamke yote kufungwa, basi azungurushiwe nguo nyingine juu ya kifua, ifungwe hapa kwa ajili ya kuzuia ile sanda isije ikatawanyika wakati anabebwa.
Naam. Naam.
So mwanamke anataka stara zaidi.
Naam, naam, naam.
Na hivyo hivyo wamesema Alhanafia, na kauli hii vile vile ipo katika madhehebu ya Kibadhi kwamba kuna nguo afungwe pale juu ili kuzuia zile sanda au zile nguo za sanda zisitawanyike wakati anachukuliwa mwanamke, na vile vile kuzuia matiti yake yale yasizitawanye
Naam. Ndio. Ifanye kazi ya shidiria tuseme. Naam.
mfano, lakini inafungwa juu ya sanda.
Ndio, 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 ndio.
Naam.
Naam.
Na vile vile Almalikia la afwan, bali Alhanabila wamependelea kwanza kabisa mwanamke afungwe vile vile pande la kitambaa kunako juu ya mapaja, kuikusanya miguu yake pamoja.
Naam.
Na kauli hii vile vile ipo katika madhehebu ya Kibadhi.
Ndio. Naam.
Kabla ya kuvishwa kile kikoi au ile shuka ya chini, basi yafungwe mapaja yake pamoja kwa hilo tambara pale linazungushwa juu ya mapaja yake, halafu ndio inakuja kile kikoi, yote kwa ajili ya stara zaidi.
Naam, naam. Ndio, ndio. Stara ya mwanamke, naam.
Naam. Na kuhusu habari ya Maiti kuwekwa wazi uso wake kabla ya kukafiniwa, ikiwa mtu atakwenda kumfunua kabla ya kuoshwa akamwona uso wake na hata akambusu katika watu wake waliomhusu au masahibu zake, hili linaruhusiwa na alilifanya Bwana Abu Bakar radhiyallahu anhu kwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam.
Ndio. Naam. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Naam.
Alipokuja Abu Bakar wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshafunikwa shuka, basi aliingia moja kwa moja akamfunua uso wake na akalia. Abu Bakar radhiyallahu anhu akambusu baina macho yake hapa na akamwambia tibta hayyan wa mayitan sallallahu alayhi wasallam, kisha akamfunika. Kwa hivyo limeruhusiwa hilo, nasema wenye ilmu, kwa ajili ya kupata ya ile sila baina yake na yule mtu pengine hajamuona, kwa hivyo anataka kumuona na pia kumwombea dua, lakini sio swala la kumtaka radhi wakati ule.
Ndio, ndio. Ndio, kweli. Naam. Mhm. Mhm.
Yeye ameshakufa, itakuwa tena inafaa nini kumtaka radhi wakati ule kama alimkosea?
Naam. Ndio. Mhm.
Ilikuwa iwe kabla ya hapo.
Kweli kabisa.
Penginevyo kama kweli alimkosea na anaona tabu kwamba hakuwahi kumtaka radhi, basi amwombee dua zaidi za maghfira na dua zote njema pale na wakati atapokuwa anamkumbuka.
Mhm. Naam. Naam. Ndio, ndio. Inakuja sasa wakati tayari maiti ameshakafiniwa, yupo tayari kwenda mwanandani. Taratibu za kumbeba kutoka pale, au kwanza kabla hapo, je, kuna ruhusa maalum ambayo inajulikana kisheria kwamba kuna ruhusa akina mama nyumbani na kina dada waisalie hii maiti kabla haijaondoka kwenda kusaliwa na wanaume?
Naam, suala la wanawake kusalia maiti ni la khilafu baina ya maulama.
Naam.
Kuna baadhi wamesema wanawake hawasalii maiti, ile ni haki ya wanaume, na kuna ambao wamesema kwamba wanaweza kusalia lakini nyuma ya wanaume, ikiwa anasaliwa na wanaume na wao wakasalii pamoja nao jamaa kama wanavyosali jamaa za sala nyinginezo, wanakuwa nyuma, lakini wasisali peke yao.
Ndio. Mhm.
Lakini kuna wanaoruhusu vile vile kwamba wanawake wanaweza kumsalia maiti hata ikiwa peke yao, na kauli hii kaipa nguvu Sheikh wetu Said bin Mabruk Al-Qannubi hafidhahullah, anasema ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisaliwa na wanaume alafu akasaliwa na watoto akasaliwa na wanawake peke yao, basi vile vile mtu mwingine anaweza kusaliwa na wanawake ikiwa watapenda wasali nyumbani kabla ya kutolewa maiti, wanaweza kufanya hivyo.
Mhm. Naam. Mashallah. Mhm. Mhm. Mashallah taala.
Naam.
Na pia baada ya kuwa tayari labda kama atakuwa amesaliwa na wanawake au hajasaliwa, tutakuja sasa taratibu za kuibeba maiti. Je, sunna inalizungumza hili pia Sheikh Munir, namna ya kubeba maiti kutoka nyumbani labda kwenda mwanandani au makaburini?
Naam, naam. Kwa kweli imekuja hadithi ya Bwana Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba man ittabaa aljanaza, atakayefuata janaza, falyahmil bijawanibi as-sariri al-arba'a, basi achukue au abebe pembe zote za lile jeneza nne.
Naam.
Thumma liyatatawwa au liyadhar, kisha baada ya hapo anaweza kujitolea zaidi akabeba tena au aachie wengine tena.
Mhm. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sasa maulama wamesema inavyotakiwa ni kwamba mtu anataka kubeba janaza aanze katika ile pembe ya kuliani kwa maiti anapokalala ndani ya ile jeneza.
Naam. Mhm.
Bila shaka itakuwa ni pembe ya mbele ya mkono shoto wa janaza, kule ndo kuliani kwa maiti anapokalala ndani ya jeneza.
Ndiyo, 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 ndiyo. Kwa maiti. Ndiyo, ndiyo.
Anachukua pembe ile anaweka katika bega lake la mkono wa kulia.
Mhm.
Kwa hivyo anakuwa amebeba upande wa kulia wa maiti na juu ya bega lake la kulia.
Mhm.
Akisha kwenda baadhi ya hatua, akaja mtu kumpokea, yeye anarudi nyuma katika pembe ile ile au upande ule ule wa kushoto, anabeba pembe ya nyuma kwa bega lake la kulia vile vile.
Ndiyo, ndiyo. Naam.
Akishapokewa anazunguka upande wa pili kwa nyuma, anakwenda kumpokea yule wa mbele wa upande wa kulia wa janaza. Kwa hivyo anabeba pembe ya upande wa kushotoni wa maiti ambayo ndio ya kulia wa janaza kwa mbele, kwa bega lake la mkono wa shoto.
Aha. Kulia wa janaza. Naam. Mhm.
Anakwenda baadhi ya hatua, akipokewa anarudi nyuma, anabeba na pembe ya nyuma ya kuliani ya jeneza kwa bega lake la mkono wa shoto.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Akimaliza hapo basi anakuwa kishatekeleza sunna, kwa sababu Bwana Abdullah bin Mas'ud kasema fa innahu minas sunna, yani kubeba pembe zote nne za jeneza kwa utaratibu huu ni sunna.
Allahu akbar. Mhm.
Kwa hiyo anakuwa kishamaliza yeye sunna, akitaka sasa atajitolea kama atakubeba zaidi baadaye, Au atawaachia wengine.
Ndiyo, ndiyo. Mhm. Aha.
Kwa hivyo huu ndio utaratibu ambao maulama wanasema ndio unafaa kufuatwa, sio ule watu kukaa mstari mbele mistari miwili ikawa jeneza linakuja linapita tu linapita tu, wao wamesimama pale pale.
Mhm. Ndio.
Hili anasema sio katika sunna, na inakuwa jeneza vile vile linakuwa ni taratibu sana, wakati sunna walikimbilize, lakini sio ende nalo mbio.
Sio katika sunna. Mhm. Allahu akbar. Mhm.
Sasa ikiwa wataruhusiwa watu kubeba wanne namna hii, kila baada ya muda wale wa pembeni wa huku wanaopokea, anarudi mtu nyuma, halafu anazunguka upande wa pili, na watu wanakwenda pembeni mwao kuwapokea, basi itakuwa jeneza bila shaka linakwenda haraka zaidi kuliko namna hii.
Mhm. Mhm. Na ina maana wanne ni wale wale, wasibadilike au wanaweza kubadilika?
La, bila shaka watu wengine watakwenda pembeni mwao, kwamba akichoka anaingia huyu, yeye anarudi nyuma, anazunguka, wanapokezana, na wale wengine wanakwenda pembeni mwao, hakuna mstari mbele wala mstari nyuma, na wanafuatilia, wanasindikiza.
Mhm. Wanapokezana hivi. Aha. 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 Waliobaki wanafuatilia tu janaza, wanasindikiza. Naam, naam.
Na si vibaya mtu kwenda mbele kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wamekwenda mbele ya janaza, wamelitangulia, wanaweza kwenda mbele, wanaweza kwenda nyuma ikiwa wanakwenda kwa miguu.
Wamelitangulia. Aha. Naam.
Lakini kama wamepanda, wakati wa zamani watu wakipanda, mfano kipando vyao, wanatakiwa lazima waliopanda wala wakae nyuma, wasende mbele.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mhm. Ndiyo. Wakae nyuma. Kwa leo tunasema wenye magari wakae nyuma, wasitangulie na
Magari kama ni tabu sasa hivi nalo, lakini hapo zamani, na ikiwa hivyo hivyo ipo gari inawezekana kama makaburi ya
labda zama. Sawa. Naam. Al-Amirat.
jumla yale yako mbali sana kweli, inaweza kuwa ipo gari, wengine wanashindwa kwa miguu, watakaa nyuma bila shaka.
Naam.
Naam, sawa sawa.
Ndio. Jazakallah khair Sheikh Munir, umefikisha, lakini nafikiri labda tutakwenda kipindi cha pili ambacho tutaendelea bado kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo labda hatujaweza kuyafikisha katika wakati tuliogaiwa katika siku yetu ya leo.
Naam.
Na ndugu yangu mtazamaji, tunamshukuru sana Sheikh Munir kwa yale aliyofikisha. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika mizani ya mema yake, pamoja tukiwa na ahadi ya kwamba insha Allah Ta'ala, Allah atujalia, tutakuwa na kipindi cha pili tukiwa na tena Sheikh Munir tukiendelea kuzungumzia swala zima za maiti mpaka hapo atakapoingia mwanandani. Shukrani jazila Sheikh Munir, umefikisha.
Barakallahu fika.
Allah kubarikie, akuzidishie ilmu na vile vile ajalie haya katika mizani ya mema yako.
Al-afwa. Amin wa iyyakum. Barakallahu fika.
Na wewe ndugu yangu mtazamaji, hadi hapa tumefika mwisho wa kipindi cha leo. Kumbuka daiman, bila sheria hauna maisha. Hadi tutapokutana katika kipindi kingine tukiwa tena Sheikh wetu Muneer Al-Masruri, tunakuaga kwa maagio ya Kiislam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni salamu toka kipindi Maisha, na sheria ya Rahimu istiqama yafikisha. Tunakupeni salamu toka kipindi Maisha, na sheria ya Rahimu istiqama yafikisha.